Soma gazeti la Mwananchi.
Rabbi.
Mwananchi limeandika
Na bwana.
siku ya afya ya akili, pombe janga jipya kwa afya ya akili nchini.
Oho.
Na hii ni kwa mujibu wa takwimu zimeibua hofu ya unywaji pombe ukishika kasi. Wanaume wanatajwa waathirika wakubwa. Unaona bwana, tena tumewaacha kwa mbali kina mama.
Kwenye
Kwenye swala la kugida.
Bwana wewe, kugida sio mchezo bwana.
sio sio.
Yaani sisi tumewaacha mbali kina mama katika swala la kugida.
No.
Bwana,
Unaona bwana, dalili 10, dalili 10 zimebaini za kubaini tatizo, mbinu za kukabili shuleni huko vyuoni.
kuna mambo yanatajwa hapo.
Yaani nakwambia ni hatari.
Hizi dalili 10 hizi mimi nataka uzitiririke kama zilivyo.
Ukijiona una dalili hizi we umo.
Haya, mwaga maji.
Mwaga mai.
Haya, dalili ya kwanza, kukosa usingizi au kulala kupita kiasi, na mara nyingi mwathirika hukosa usingizi na kutafuta mbinu zingine ikiwemo vilevi.
Ehe. Moja.
Moja.
Moja hiyo. Haya, mbili, kukosa hamu ya kula au kula kupitiliza ambayo huchangia kwenye mabadiliko ya uzito wake na kuongezeka zaidi au kupungua sana.
Mbili.
Mbili hiyo.
Mbili hiyo.
Tatu, wivu uliopitiliza. Kwa mujibu wa mwanasaikolojia na mshauri wa uhusiano Deogratus Sukambi, anasema wastani wa kesi 7 kati ya 10 zinazofika ofisini kwake zinahusu migogoro ya uhusiano na ndoa, zina uhusiano wa moja kwa moja na mmoja wao kuwa na dalili za tatizo la afya ya akili. Mimi huko nyuma nilishawahi, huko nyuma huko sana, wakati wa ujana mwingi nilishawahi kuwa na mtu mmoja alikuwa na wivu kupitiliza.
Alikuwa anafanyaje?
Ah, vipi?
Swali lake la kwanza akikupigia simu kwanza, ngoja nikoe bwana, ugomvi
Kwa maana wewe swali lake la kwanza nini?
uko wapi?
Swali la pili.
Swali la pili, mbona simu upokei kwa wakati?
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.